Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu yetu ya pili. Tuendelee kukuarifu na habari kutoka sehemu mbali mbali. Waziri wa Afya Daktari Cleopa Mailu amewataka wauguzi kufuata sheria katika utaratibu wa kupata haki yao. Akizungumzia mgomo wa wauguzi ambao umedumu takriban miezi mitatu sasa, Mailu amesema japo serikali kuu na zile za kaunti zinataka kusuluhisha utata uliopo, mchango wa tume ya kuratibu mishahara ya umma nchini yani SRC sharti uzingatiwe katika kutekeleza mkataba wa maelewano yani CBA.
Si sawa wauguzi kuwa na katika mgomo wakati wowote ule, lakini ugonjwa wa kipindupindu si kwa sababu wamegoma, ndio inatupatia dhiki kwa sababu hawapo kuangalia wale wagonjwa ambao wameshikwa na huyo ugonjwa ama wameambukizwa huyo ugonjwa. Hiyo ni shida ambao tutaendelea kuangalia, lakini tunajua ugonjwa wa kipindupindu unaletwa na hali ya usafi na maji taka inaweza kuleta hiyo, kutozingatia hali ya usafi inaleta huo ugonjwa mahali ulipo, na kuna wale wengine wanabeba hizo virusi lakini wao ni wazima, wanaambukizia wengine, si kwa sababu ya mgomo. Mgomo unatupatia dhiki kwa sababu hatupo tuangalia watu, lakini ningependa kusema kwa kwamba tutajitahidi vile tuwezavyo, tukitumia wafanyikazi mbalimbali kuona ya kwamba tunapigana na huyo ugonjwa. Katika hiyo hali ambayo umeizungumzia ya mgomo wa wauguzi, vile nimesema ni kwamba lazima wauguzi wafahamu ya kwamba suluhisho haitatoka kwa mgomo. Suluhisho itatoka wakati tutazingatia sheria, wakati tutasikiliza taasisi za serikali ambao zinahusika na mkataba wa mishahara, na ikishaamua hii ndio inafuatwa, lazima tufuate. Lakini mapendeleo mengine ambayo tunayataka hayawezi kutekelezwa kwa sababu hatuwezi kuvunja sheria ndio tufanye wauguzi warudi kazini. La, lazima tufuate sheria, lazima tufuate taratibu za taasisi za serikali, na zikishaamua zimeamua.
Mtazamaji, wauguzi humu nchini wameendelea na mgomo wao na kulemaza huduma za matibabu katika hospitali kuu za umma kote nchini, ikiwa leo labda ni siku yao ya 54 kama sijakosea. Kufikia sasa hakuna mwafaka ambao umeweza kuafikiwa kwenye malumbano baina yao na serikali, na swala hili linaendelea kuzua hofu katika sekta hii muhimu ya afya hapa nchini. Tunachokidadisi kwamba iweje sekta muhimu kama hii imelemazwa huku Wakenya wanaonekana kuendelea na shughuli zao kana kwamba mambo yako shwari. Studioni ninaye kaimu wa katibu mkuu wa chama cha wauguzi humu nchini Maurice Opetu ambaye atatuchambulia zaidi kuhusiana na kinachoendelea na mgomo huu. Karibu sana Maurice, asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu jioni hii ya leo ama alasiri hii.
Asante sana.
Kunaendelea nini hivi sasa ikiwa leo ni siku ya 54 kama sijakosea ya mgomo wenu tangu mwanze?
Asante. Ni kweli leo tumefikia siku 54 tangu tuanze mgomo huu tarehe 5 mwezi wa 6. Naweza kusema ya kwamba hadi wakati huu wauguzi wote nchini wanaendelea na huo mgomo na wameahidi ya kwamba watabanduka kamwe. Wataendelea na mgomo mpaka wakati serikali watakaa chini na sisi tuweke sahihi kwa hiyo mkataba.
Kwa hiyo kinachozozaniwa hivi sasa ama kilichopelekea mgomo huu kuendelea ni kutoelewana ama kutotiwa sahihi kwa ile mkataba ambao ndio CBA.
Ndio, hiyo ndio sababu kuu ya huu mgomo kuendelea, kwa sababu tulikaa chini tangu mwezi wa kwanza tukiwa tukazungumzia kwa kukuja kupata hiyo mkataba yenye inaitwa CBA.
Mkataba mliupata vipi CBA? Mlikuwa na nani wakati wa kutengeneza?
Tulikuwa sisi kama representatives za chama cha wauguzi, tukawa na maofisa kutoka Wizara wa Afya wenye walikuwa wanakuja kwa niaba ya Public Service Commission.
Aha. Aha.
Tukawa na County Public Service Boards. Tukawa na pia wengine walikuwa wanatoka kwa idara ya afya chini ya serikali ya ugatuzi za kaunti.
Serikali za kaunti. Aha.
Na ilikuwa timu kubwa, na tulikuwa hata na director wa Human Resource Management kutoka Afya House.
Aha.
Kwa hivyo hii mazungumzo iliendelezwa kwa njia ya halali kabisa na kwa njia ya kisheria.
Aha. Tutaingia ndani kwenye CBA ambayo tutataka kuichambua kidogo, tatuelezea ni mambo gani mnayotaka. Lakini ikiwa imeingia siku ya 54, wewe kama mmoja wa viongozi katika muungano ule wa wauguzi hapa nchini, hamuna huruma? Manake kuna baadhi ya Wakenya wanahisi kana kwamba ni hamna huruma na wagonjwa ambao wanahitaji huduma zenu katika hospitali za umma.
Sisi kama wauguzi na kama viongozi tuko na huruma sana. Hiyo huruma ndio ilitufanya tukatishe ile mgomo tulianzisha Disemba mwaka wa 2016. Tukaendelea nayo kwa muda ya siku 14. Tukapata kukaa chini na serikali tukazungumza na tukapata kuagree na kuaidiana ya kwamba turudi kazi, tuendelee kuwapatia wananchi huduma. Hiyo ilikuwa kwa moyo ya huruma kabisa. Na tukawachana na hiyo mgomo, tukasema wacha tutekeleze hii mazungumzo kwa njia nzuri, njia yenye inawafanya wananchi waendelee kupata huduma na sisi pia tuendelee kuzungumza ili tupate nafasi nzuri ya kufikiana kwa agreement ya hiyo CBA.
Aha. Aha. Unapozungumzia hilo kwamba mlikuwa na mwelekeo fulani mnaofuata katika kufanya mgomo wenu, lakini waziri wa afya Daktari Cleopa Mailu pale kidogo ametoka kuzungumza na amewataka wauguzi kwanza wawe wanafuata sheria katika utaratibu wa kupata haki yao. Ina maana kwamba hamkufuata sheria vile inavyohitajika?
Tulifuata sheria zote za kikatiba na za kileba. Nataka kusema tunasikitika sana ya kwamba Bwana Mailu ni kama amekosa mwelekeo ya kuzungumzia juu ya hii mgomo. Kwanza sisi kama wauguzi na Wakenya, wananchi wa Kenya wanaona Mailu amehepa kabisa, hataki kuzungumza kwa hii mambo ya hii mgomo ili suluhisho ipatikane kwa njia kamili. Hata saa hii ukimwangalia ni kama alikuwa anaongea kwa rali ya siasa. Ukimwona amezingirwa na wanasiasa wamevaa nguo za kisiasa, hiyo inamaanisha hajachukua hii mgomo ama mambo ya hii mgomo kwa uzito yenye inatakikana.
Wanasiasa.
Vile aliichukua mwaka iliyopita tukiwa mgomoni na tukakaa na yeye na ile mkataba yenye iliturudisha kazini, yeye mwenyewe alisign, aliweka sahihi na tuka agree ya kwamba kufika tarehe 2 mwezi wa Machi tulikuwa tuwe tumemaliza kuzungumza na tuwe tumeweka sahihi kwa hiyo mkataba. Lakini wakati huo ulifika, wakatuuliza, wakatuomba tuongeze wiki 2. Hiyo tukaongeza. Tukaongeza zaidi ya hiyo. Na kufika mwezi wa 5 ali tulimaliza mambo ya hiyo mkataba na kila kitu tuka agree sisi wote upande ya serikali na upande ya wauguzi tuka agree. Lakini hiyo kuweka sahihi tukachukua date, lakini hiyo date wakati ilifika serikali ikabanduka, ikaleta mambo zingine yenye hazikuwa kwa hiyo mkataba, hazikuwa kwa hiyo procedure ya kuzungumza kutengeneza hiyo mkataba.
Hayo yote ndiyo yashatendeka hivi sasa. Labda kwa upande wenu waziri amezungumza hivi, labda upande wa kaunti wanasema nini? Manake pia nadhani upande wa serikali za kaunti pia wana majukumu katika kuhakikisha kwamba wauguzi wako katika vituo vya umma
Tunalaumu upande zote, upande ya serikali kuu yenye Bwana Mailu ndio kiongozi kuu, waziri wa afya, na pia tunalaumu upande ya serikali ya ugatuzi.
wa afya. Mumeweza kuzungumza na upande wa serikali za ugatuzi kuhakikisha kwamba pia maslahi yenu yanaangaziwa?
Kwanza ukisema kuzungumza, kwa mazungumzo yote kutoka mwanzo mpaka wakati huu, wakati tulimaliza kutengeneza mkataba, walikuweko na wao ndio walikuwa na majority representation.
Mwanzo mpaka hapa tunazungumzia baraza la magavana.
Yes.
Aha.
Unajua wao wenyewe kama magavana hawangekuja kwa negotiation, lakini watu wao walikuja. Board members wenye ndio kikatiba ni waajiri wenye wanafanya kwa counties walikuwa. Kwa hivyo tunaweza kusema sisi wenyewe kama wauguzi tulizungumza na watu wenye walikuwa na hiyo tuseme hiyo hali ya kutekeleza hiyo kazi na agreement kwa niaba ya serikali ya ugatuzi.
Agreement. Tuzungumzie mkataba wa maelewano ambao mulitia sahihi na serikali ama mwajiri wenu. Mkataba huu mlikuwa mnaitisha nini?
Hiyo yenye tulitia sahihi ni ile ya Disemba mwaka iliyopita, yenye ilikuwa na kipengele ilikuwa inasema kutokea tarehe 1 mwezi wa Januari mpaka tarehe 2 mwezi wa Machi tulikuwa tuwe na CBA.
Ndio. Ndio nazungumzia hiyo CBA yenyewe.
Ya sasa kwa hii CBA yenye tulianzisha tarehe 1 mpaka yenye tukamaliza mwezi wa 5, tulikuwa na marupurupu kwa sababu mambo ya mshahara kabisa, basic salary, tulifuatilia ile mpango ya SRC kabisa, tukafuatilia kabisa, tukasema hiyo hatuna haja nayo.
Mlikuwa mwahitaji nini? Mwataka nini? Aha. Ndio. Na mkafuatilia SRC iko sawa hiyo? Maanake nimeona pia waziri amezungumzia utaratibu wa SRC akiwaitisha kwamba mfuatilie utaratibu huo kwa umakini, na maana kwamba hamkufuatilia, lakini mnasema mlifuatilia SRC vile ilikuwa inasema.
Yes, hiyo tulifuatilia kabisa, tukakubaliana nayo.
Aha. Aha.
Na kumbuka ya kwamba wakati tulikuwa tuko kwa negotiation, upande ya serikali ndio walipewa hizo guidance kutoka SRC. Sisi kama wauguzi hatukupewa, kwa sababu wao ndio walikuwa wanaongoza hiyo negotiation.
Aha. Aha.
Sisi tulienda na proposal yetu, na kwa hivyo tukaongea kulingana na vile walikuwa guided. Sasa wakati tumemaliza ndio tunaambiwa tena walifanya hiyo mazungumzo na sisi nje ya guidance walipewa. Makosa ni ya nani? Sisi hatuna makosa.
Ngoja nikusomee.
Yes.
Waziri Mailu amesema japo serikali kuu na zile za kaunti zinataka kusuluhisha, yani zina nia kusuluhisha utata ambao ulioko hivi sasa, mchango wa tume ya kuratibu mishahara ya umma yani SRC sharti uzingatiwe katika kutekeleza mkataba wa maelewano yani CBA. Hivi nataka kusema kwamba waziri ni kana kwamba anadanganya wananchi hapa?
Anadanganya wananchi kwa sababu SRC si mwajiri. Hatukukaa na SRC kwa meza. SRC walipeana advice yao na framework ya kunegotiate. Wao wenyewe upande wa serikali walikuwa wanatumia hiyo framework yenye walipewa na SRC.
Kumaanisha huo mwongozo wa SRC mumeufuata vema na mishahara pia upande wenu hamuna tatizo la mishahara.
Tumeifuata kabisa kwa sababu hatuna tatisho, kwa sababu zile standards waliset ya mshahara tulifuatilia. Chenye tulileta kama proposal yetu ilikuwa kwa allowances.
Aha.
Na hizo allowances ndio tulizungumza mpaka tukakubaliana pande zote, pande ya serikali. Na huyu mwenye tulikuwa tunaongea naye kwa upande ya serikali ni mwajiri, ni County Public Service Board Forum, representation ya county zote 47. Kwa hivyo tuliongea na mwajiri, mwajiri akasema hii kiwango tunaweza kuwapatia, tunaweza kuafford. Na sisi wenyewe tukaona tushazungumza, wacha tukubaliana nao tuchukue hiyo wametupatia.
Aha.
Sasa chenye ilikuwa imebaki ilikuwa hapana marupurupu, ndio tuliongea hapo, tukasikizana, tukaagree.
Marupurupu.
Sasa chenye ilikuwa imebaki ilikuwa ni kuweka sahihi kwa hiyo agreement.
Sahihi, marupurupu yenu yapitishwe. Aha.
Na hii agreement haikuwa kwa marupurupu peke yake.
Kando na marupurupu hapo sasa ndo tuje tumalizie napo, kuna mambo gani mengine wauguzi walikuwa wanaitisha?
Hii CBA ilikuwa ina cover kutoka kwa training ya muuguzi mpaka retirement wa muuguzi.
Aha.
Tukaongea vile muuguzi kiwango cha training anafaa kupata, hata akiwa ameajiriwa kazi anafaa ku upgrade kwa masomo yake kwa njia aina gani.
Okay, mafunzo moja, ndio. Ndio. Aha.
Tukaongea juu ya deployment and employment ya wauguzi, ile kwa kila sehemu ya nchi ya Kenya tuwe na wauguzi ya kutosha yenye watapeana huduma yenye inatakikana kwa sasa.
Watumwe kule. Kwa sasa hawatoshi.
Kwa sasa hawatoshi.
Aha, vizuri.
Hiyo tukaongea vizuri. Tukaongea tena juu ya condition of work kwa mahali pa kufanya kazi. Na hiyo mahali si ya muuguzi kuishi, ni mgonjwa ndiye anakuja kupata matibabu. Kwa hivyo tukasema hiyo mahali iwe mali nzuri, iwe na dawa, iwe na kila kitu ya kutosha yenye iko kwa mahitaji ya mgonjwa.
Aha. Yote 9, 10, anayetazama hivi sasa na kuangalia, ndio muna matakwa yenu ambayo yamekuwa yapo kwa muda mrefu. Pia nawazia madaktari walikuwa kama nyinyi tu, walikuwa wamegoma, wakaitwa, wakamalizana, na asasi zingine pia ambazo zilikuwa ziko kwenye mgomo, kwa mfano waadhiri na vitu kama hivyo. Hivi sasa wauguzi nyinyi mko kwenye mgomo, wito wenu ni nini kwa serikali kuhakikisha kwamba katika siku zijazo huu mkataba labda utiwe sahihi? Mnawaambia nini serikali? Toa wito wako sahihi,
Tunamwambia kwanza Bwana Mailu yeye akuje ajitokeleze, atuongeleshe vile alituweka mwezi wa Disemba last year.
mwajiri.
Asikae kando juu alikuwa katikati ya hii kitu, yeye ndiye alielekeza watu kuanza mazungumzo. Ajitokezea akuje tuongee vile tuliongea. Saa hii anasema eti tuongee na serikali wa ugatuzi. Na ile ya Disemba na ile mgomo ya madaktari alikuwa anaongea kama serikali kuu. Kwa nini kwa wauguzi asikuje aongee kama mwenye anatekeleza kazi ya serikali kuu? Na wauguzi pia mahitaji yao na kazi yao wanafanya katika hii nchi, si kwa nchi ingine. Na wizara za wa afya ndio wizara kuu ya mambo ya afya.
Asante. Kwa ufupi, unamwambia atekeleze ahadi ambayo aliwawekea, ajitokeze, mutie saini na murudi kazini.
Ajitokeze, tutie saini, magovernors pia wamalize mambo zao zenye wako nazo, kama ni mambo ya kisiasa waweke siku moja imetosha, wakuje tutie sahihi kwa hiyo mkataba na tumalize. Wauguzi wako tayari kabisa. Kitu nitataka kuongeza ni ya kwamba saa hii tunaona wanasema kuna hotspots wanapeleka maaskari, lakini baada ya kukuwa na hizo ma hotspots, kitu ikitendeka ni nani atauguza wale wenye watakuwa wamepata shida?
Asante sana.
Kolera inaendelea saa hii.
Aha.
Serikali kuu, hospitali kuu ya Kenyatta si hospitali yenye inafaa kuangalia magonjwa kama kolera. Kolera inafaa imalizwe ama iwe controlled kwa hiyo area yenye imetokelezea ama zile hospitali za chini.
Hospitali za wilaya.
Referral hospital ni ya zile magonjwa haziwezi kutibiwa kwa hizo mahospitali.
Morris,
Kwa hivyo tunasema serikali wajitokeze, wamalize hii maneno kwa kuweka sahihi kwa hii mkataba, na wauguzi watabaki kwa mgomo mpaka wakati watawamalize.
asante sana. Morris, uko studio hapa na ujumbe wako umefika.
Thank you.
Asante sana, manake kiongozi wangu mwelekezi ananiambia tutoke, manake muda hauko nasi, lakini ujumbe wako umefika.
Asante.
Asante sana kwa kuweza kufika katika studio kujadili masuala haya ya mgomo wa wauguzi.
Asante sana.
Mtazamaji, ni Morris Opeto ambaye ni kaimu wa katibu mkuu katika muungano ule wa wauguzi hapa nchini, ikiwa leo imeingia siku ya 54, tunaelekea miezi mitatu sasa tangu mgomo wa wauguzi uanze hapa nchini. Kumekuwa na majadiliano, lakini kana kwamba kulingana na wauguzi ni upande wa waajiri hawataki kutekeleza ahadi ambayo walioiweka. Tumekuwa na mwajiri ambaye ni Waziri Mailu akizungumzia hapo masuala mengi ambayo ameweza pia kuyajadili kiundani zaidi na akimkosoa pia waziri kuhusiana na ahadi iliyowekwa. Naitwa Ali Manzu, asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Naomba tukutane tena mwendo wa saa 1 kamili kwa taarifa za KTN leo. Kifuatacho hivi sasa ni kipindi cha Zilizala Viwanjani ambacho kitakuja katika muda wa dakika kama 10 hivi zijazo.
Na mwanahabari Abula Ahmed tayari amewasili katika studio. Hadi mwendo wa jioni, endelea kuwa nasi.